Mtu usiyepokea la mtu, hata ungekuwa na elimu nyingi, ungekuwa na ujuzi mwingi kwa kazi zako ulizonazo hizi, lakini hupokei mtu.
You are a person who does not receive anyone. You will have a lot of education. You will have a lot of knowledge in your work you are doing, but because you don't receive anyone, you are a sister who doesn't receive anyone.
Udada hupokei mtu, lakini hali hiyo waita yako,
But then you are calling that your condition.
wataka watu wakuzoe na hali yako hiyo.
You want people to get used to you the way you are.
Mkaribishe Yesu mchana wa leo akuokoe na hali yako hiyo, atakufanya kuwa kiumbe kipya.
Welcome Jesus this afternoon to save you from that condition. And he will make you a new creature.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Usiishi ndani ya wokovu na utu wa kale, ukafa na utu huo huendi mbinguni.
Do not live in salvation with an old nature. If you die with that condition, you'll never enter heaven.
Ukafa na utu huo usio wa kupokea mwingine, mtu wa dharau asiyehesabu mwingine bora, mtu wa fitina, mtu wa uchungu.
If you die with that condition, which is not receiving anyone, a person of despise, a person does not esteem others better, a person of discord, a person of bitterness.
Amen, huendi mbinguni.
Amen. You don't enter heaven.
Ndio maana mwanzishi amekuwa hapa sasa.
That's why the founder was with us here.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawa akituambia dhambi si zinaa tu na kulewa.
And she used to tell us, the sin is not drinking and adultery.
Wengi mmeokoka na hilo jambo, lakini uchungu, kulaumu, chuki, manunguniko, mbona, kwa nini, imekuweje?
Many are saved from those sins. But then bitterness, blame, hatred, murmuring. Why? Why? Why?
Hiyo ni dhambi itazuia mtu kwenda mbinguni.
That is also a sin that stops you from entering heaven.
Utafute kushinda hayo, na Yesu ana uwezo.
So you seek also to overcome that. And Jesus has the power.
Ni wewe hujamkaribisha.
You have not invited him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe hujamwambia mimi niko hivi, Yesu nitakase na hali hii, na umeomba huwezi.
You have not told him that this is my condition. Jesus cleanse me from this condition. And you are asking because you are not able.
Wahubiri wako, kama ni laana tulipewa njia, ungameni, ungameni.
Then preachers are here. If it is a curse, we are given away. Confess, confess.
Jamani, mimi nina nguvu ya uchungu, nimeomba lakini siwezi.
Oh, my dear, I have the power of bitterness. I'm praying, but then I'm not able.
Watakushuhudia, na kama ni laana utapewa kufahamu kweli.
They'll testify to you. And if there is any curse, you'll be given to know the truth.
Uliinukia uchungu nani?
Where were you bitter with?
Charity begins at home.
Or charity begins at home.
Mtu umeinukia vita na babako,
You were brought up that way with bitterness with your father.
kokote uendako utaona huna kusamehe mtu.
Wherever you go, you find you cannot forgive anyone.
Mtu ukiunukia uchungu na baba au mama au baba mlezi, sasa unaingiwa na nguvu za laana za kutosamehe.
When you grow up bitter with your father, or maybe your mother, or maybe your mother who fostered you, then the spirit of a curse comes into you. You cannot forgive anyone.
Utaona umeolewa mjini, lakini kosa kidogo huna kusamehe.
So you find you are married somewhere, but then a little dispute, you have no forgiveness.
Hata watu washangae, na mwana wetu wewe ulileta mwanaume au ni mtu mke huyu?
Even people are surprised with you. And our son, you brought here a girl or a boy or a man.
Mtu ambaye akikosa kidogo basi ni pilipili zenyewe.
A person, when you err too high, she cannot forgive you.
Maana ndivyo ulivyowakia mamako siku moja, hata yeye akanyamaza.
Because that is how exactly you are bitter against your mother.
Haya mwanangu, ni basi yaishe,
Okay, my daughter, that's all.
yaishe mwanangu, ni basi.
That is all, my daughter, that is all.
Mimi sitaki upuzi, sitaki upuzi.
No, I don't want foolishness. I don't want foolishness.
Kakitu kadogo ni makelele tu.
A small thing, lot of noise.
Wewe mama mtu wa makelele, kakitu kadogo makelele.
You, mother, you are a person of noise every time. Okay.
Mama ni mheshimiwa.
Mother is a honorable person.
Utaolewa mji wa watu,
You will be married in a homestead,
mwezi mmoja utaona umechosha hapo.
but for only 1 month you find that people are tired with you.
Amen.
Amen.
Utaona jambo lako likikosa kidogo, neno kuachilia huna.
You find that a small error, you cannot forgive somebody because that's how you were from your parent.
Maana ni tangu kwa mamako, yaweza kuwa ni mama mlezi au baba mlezi au ni mjomba anayekulea.
Maybe the mother who fostered you, or maybe your foster father, or maybe your uncle who fostered you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu anayekulea hata kama ni bosi kazini, huyo ni mzazi wako.
Anyone who brings you up, even if it is your boss at your place of work, he is your parent.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mlezi wako kwa wakati huo.
Because he is your parent that time.
Ukimsikia unapata heri kabisa.
If you listen to him, then you are getting blessed. Surely.